Bwana, kuna tetesi zinasemekana kwamba bosi mpya anataka kuja kuidhamini ndani ya Simba. Unaona wakati sahihi sasa hivi wa Mo Dewji kuiachia Simba waje watu wengine?
Kwa upande wangu taarifa kwanza nimezisikia na ni moja kati ya taarifa mimi nilikuwa naijua toka muda.
Okay.
Kwa sababu kwa mwenendo wa Simba Sports Club, namna ambavyo Mohamed Dewji ameiongoza na kuidhamini Simba kwa miaka hii kadhaa, hasa hasa katika hii kipindi cha miaka 4, tumeona mambo mengi ndani ya Simba kulegalega. Hatuwezi kufumbia macho, lazima tuzungumze ukweli, ili mradi Simba tuione inakwenda mbele. Hatuwezi kuwa mashabiki ambao tutakuwa tunasifia kila siku mwekezaji, viongozi wa Simba, wakati maendeleo ndani ya klabu hatuyaoni. Kwa ukubwa ambao upo ndani ya klabu ya Simba, na kuzungumzia kwa tokea Simba ilipoanzishwa, kuna mambo muhimu ukiyaangalia bado hayajafanikiwa. Pamoja ya kwamba tuna mwekezaji ambaye ni namba moja kama ambavyo inazungumzwa kwa fedha Tanzania, ni bilionea namba moja Tanzania, Afrika Mashariki, lakini kwa Afrika inazungumzwa hivyo kwamba ni namba 13.
Ndio.
Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo mwekezaji wetu ana sifa hizo za kuwa mtu mwenye pesa barani Afrika na Tanzania na Afrika Mashariki, lakini Simba bado inaonyesha sura ya kuwa klabu maskini ndani ya Afrika. Nazo maskini ndani ya Afrika.
Simba inaonyesha kuwa klabu. Okay.
Vilabu tajiri vina viwanja vyake. Vilabu tajiri zina biashara zake, zinajiendesha zenyewe. Ukizungumzia vilabu tajiri, Simba haipo ndani ya Afrika. Sasa kwa ukubwa wa Simba, mashabiki wa Simba ambao tunakadiria ya kwamba Simba ina mashabiki zaidi ya milioni 20, bado Mohamed Dewji hatoshi kuiongoza Simba.
Bado Mohamed Dewji hatoshi. Okay.
Leo nimesikia taarifa zinasema kwamba DP World, moja kati ya watu ambao wanataka kuichukua Simba, wameleta wanakuambia kwamba wameleta pendekezo ya kuitaka Simba. Kaka, Simba hii, wanachama wa Simba kama wanataka maendeleo, Simba wampokonye Mo.
Kama unataka maendeleo Simba,
Simba wampokonye Mo.
Simba wampokonye Mo.
Simba ya Mo imefeli.
Licha
Simba ya Mo imedumaa. Simba ya Mo inafanya mambo kiubabaishaji. Lazima tuzungumze, hatuwezi kuficha ficha kaka, ili mpira wetu uweze kwenda mbele na ili Simba iweze kwenda mbele zaidi ya hapa, lazima wapatikane wadhamini ambao watakuwa na moyo, wadhamini ambao watakuwa na nia thabiti ya kuisogeza Simba katika nyanja mbalimbali za kimataifa katika mpira. Yanga walifanikiwa. Sasa unapozungumzia Simba lazima uizungumzie na Yanga. Japokuwa Yanga nao hawana miundombinu, lakini kidogo Yanga kwenye biashara na mafanikio kwa kipindi hichi tokea GSM waichukue imefanikiwa. Ukimzungumzia GSM toka alivyokuwa na Yanga na Mo toka alivyokuwa na Simba, Mo ni wa muda mrefu akiwa na Simba. Na ndio maana leo hii tunampongeza GSM kwa sababu kaichukua Yanga ndani ya muda mfupi na Yanga inaonyesha ina mafanikio. Ukizungumzia GSM na Yanga, tuzungumzia miaka hii ya karibuni tu, miaka 8 mpaka sasa hivi ama 7. Lakini Simba na Mo tokea mwanzoni mwa miaka 2000, miaka 90, Simba iko kwenye mikono ya familia ya Mo Dewji. Leo hii kama familia imeshindwa kuifanya Simba kuwa timu tajiri Afrika, timu yenye uwanja wake wa michezo Afrika, basi bado hiyo familia imefeli kuiongoza timu ya mpira.
Wanakuambia ameitoa kwenye 89 mpaka namba 4, namba 5.
Nakwambia Simba imefeli, Mo amefeli.
Aha. Simba imefeli.
Na mimi nadhani kuna viongozi wakubwa ambao wameliingilia kati hili swala.
Okay, viongozi wakubwa.
Kuna viongozi wakubwa ambao hili swala wameliingilia kati. Hii Simba unapoizungumzia humu ndani kuna viongozi wa kiserikali ambao ni mashabiki wa Simba.
Ina maana
Kuna viongozi mbalimbali ambao kwenye mataasisi mbalimbali ambao ni mashabiki wa Simba. Wao ndio wameweka pendekezo inayoonekana hivyo kwamba hii Simba sio timu ya mtu mmoja, sio timu ya familia.
Aje mtu ambaye ana mzigo ambaye utaonekana na faida zitaonekana ndani ya Simba. Leo hii Simba inashindwa na Young Africans wakiweka bato la pamoja kumtaka mchezaji. Alafu mnazungumza hapo mna mwekezaji. Tena mwekezaji ambaye yuko ndani ya Simba na familia yake zaidi ya miaka 26. Mnasema na mwekezaji hapo? Mnashindwa kumpata yule Conte. Yanga anaenda anamchukua, anaweka mzigo, wewe unapanda. Yaani Simba anavumbua mchezaji, Yanga anaenda anamsajili. Aucho kavumbuliwa na Simba, Yanga wameenda wamemsajili. Aiziki kazinduliwa na Simba, Yanga wamemchukua. Pacome Simba, Yanga wamemchukua. Kwa Simba tunaonyesha ya kwamba bado hatuna mwekezaji mwenye kuipambania Simba.
Unataka kuniambia kingine ambacho kinachowafelisha Simba ni pamoja na mwekezaji Mo Dewji?
Mimi ndio maana kila siku nasema watalaumu watamtukana mzee wa watu Mangungu, try again, lakini wale hawana mzigo kaka. Mwenye mzigo ni Mohamed Dewji. Unaona Yanga yule? Engineer anapeleka taarifa, bwana tunamtaka mchezaji fulani. Engineer anauliza, nani? GSM anauliza, mchezaji kuja Yanga bei gani? Bwana huyu kuja Yanga bilioni 1. Mzee anatoa hela. Shwa shwa, hii hapa kamchukue. Ila Simba scout akipeleka taarifa tunamtaka mchezaji fulani, tajiri mpaka akae kikao cha familia.
Anakuambia September.
Hela itoki kaka, kikao cha familia lazima kiwekwe. Bwana hii vipi bilioni 1 mchezaji anataka, hiyo kubwa sana tuweze kumchukua. Inaonekana kubwa, atakuwa mchezaji wa milioni 200 300. Hatuwezi kwenda kwa staili hiyo, na mafanikio ndani ya Simba hayawezi kupatikana kwa staili hiyo.
Unataka kuniambia
Hivi unashindwa kumpata Conte ambaye Yanga umeenda kumsajili kwa bilioni 1.7. Unadhani mwekezaji huyu ataweza kujenga uwanja ambao unaweza kuigharimu mabilioni ya fedha? Mnategemea wana Simba mpate uwanja kama bilioni 1.7 kashindwa na Yanga. Mnategemea kupata uwanja? Mnategemea kupata sehemu sahihi za kufanya mazoezi, yani kupata bonus kwa wakati, wachezaji wapate motisha? Mnategemea? Simba tunakwamishwa hapa kwenye uwekezaji hapa. Mimi leo hii natamani hata Simba huyo DP World ambaye anazungumzwa aje kuichukua Simba. Watu wanaumia, lakini chanzo tunakijua. Japokuwa wengine hawataki kuzungumza ukweli kwa sababu wa tiketi ambao wanalipiwa hizi na laki tatu tatu ambao wanapewa na safari za kwenda mikoani. Kaka, Simba ni timu kubwa Afrika. Kwa namna Simba ambayo ilifanya katika hii miaka 7 6 kimataifa, ilitakiwa sio ya kuwa hapa. Simba ilikuwa tayari ishaonyesha njia ya kimataifa. Inakuwaje leo Simba badala ya kwenda zaidi mbele inarudi nyuma? Na ndio maana kila siku tunamkumbuka Zakaria Hans Poppe. Yule ndio alikuwa na future ya Simba ya kwenda mbele. Yule ndio alikuwa anamsukuma Mo, weka mzigo mchezaji huyu aje. Baada ya Zakaria Hans Poppe kufariki, Simba inarudi nyuma, hakuna mtu ambaye anaweza kumsukuma Mo.
Unasema viongozi wa Simba hawana msimamo.
Viongozi wa Simba hawana msimamo, viongozi wa Simba ni mabahili, akiwepo na mwekezaji. Na ndio maana leo hii baadhi ya watu humo ndani ya Simba kuna msuguano. Kaka, kuna msuguano mzito. Baada ya huyu mwekezaji mpya ambaye anaitaka Simba kuingia, kuna pande mbili zimegawanyika. Kuna upande ambao uko kwa Mo na kuna upande ambao wanataka timu iende kwa mwekezaji mwingine. Na mimi moja kati ya mashabiki wa Simba wakubwa wakereketwa, niko tayari Simba iende kwa mwekezaji mwingine. Tukajaribu kwengine, tusing'ang'anie sehemu ambapo pana udumavu. Simba imedumaa, lazima tuzungumze ukweli, tufiche fiche nini? Dakati tunaona Simba imedumaa.
Simba imedumazwa na ukoo wa Mo Dewji.
Imedumaa, lazima tutafute namna nyingine, awekwe mwekezaji mwingine, tumpe japo miaka miwili.
Miwili.
Tumwambie bwana, sikiza, tunakupa Simba ndani ya miaka miwili, tuone wewe utatufaidisha kipi. Kaka, kwa ukubwa wa Simba leo hii tusingekosa uwanja hata wa watu 20,000 pale Bunju. Mimi nitadili sana kwa Mo kwa sababu yeye ni wa muda mrefu ndani ya Simba. Kuna mtu ambaye anaweza kanambia mbona Yanga wako hivi, lakini Yanga GSM hana muda mrefu kama Mo, familia ya Mo ndani ya Simba. GSM ukimzungumzia ndani ya Yanga Africans ni miaka 7 8.
Nyuma yake, nyuma huko walikuwepo wakina Manji, Yusuf Manji, walikuwepo wakina mzee nani yule ambaye alitoka hapa juzi kati. Kuna watu ambao walipita huko, wakina Rostam Aziz walipita ndani ya Young Africans. Kwa hiyo unaweza kusema hapa labda pengine hajafeli GSM, labda pengine alifeli Yusuf Manji au wakina Rostam Aziz walifeli huko nyuma. Lakini kwa Simba hiyo timu Mo na familia yake kwa muda mrefu wanaishi ndani ya Simba.
Okay.
Wanaishi humo humo. Wao ndo walitakiwa wawe wa mfano, kwa sababu timu imekuwa kama ya familia, kwamba hii timu ya familia ya Mo Dewji tujenge uwanja tuone tumeweka alama sasa.
Okay, kwa inapaswa kupaza sauti sasa
Kaka, tumeshapaza sana sauti, ni muda ambao Mo aondoke awapishe wengine. Lazima tuzungumze.
Okay, tunamaliza vipi hapo?
Cha kumalizia ni kwamba wana Simba, wanachama wa Simba, kama mnataka Simba kuiona inapata mafanikio, hakikisheni ya kwamba msimamo wenu wa kumuondoa Mo kuingia huyo mwekezaji mwingine unafanikiwa.
Unafanikiwa
Unafanikiwa kwa asilimia kubwa. Yeah.
Shukrani sana.
Asante. Dakika ngapi?